Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila kupoteza muda, lazima tufahamu ya kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atazungumza na waja wake na Mwenyezi Mungu atauliza maswali, na kuna watu Mwenyezi Mungu akizungumza nao watakuwa ni wenye kupata stara, kama ilivyokuwa hali ya mja wa Mwenyezi Mungu aliyomtubia Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadith iliyosimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, asema Allah subhanahu wa ta'ala atamuita mja wake siku ya Kiyama, na siku hiyo Allah atazungumza na viumbe. Atamuita mja wake fulani, ataitwa fulani ibn fulan, njoo simama mbele ya Allah. Akisimama mbele ya Allah, Mwenyezi Mungu ataanza kumhoji, lakini kabla Mwenyezi Mungu hajamhoji na kumuuliza maswali, kuna viumbe wote wako watu wamesimama pale. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumuuliza makosa aliyoyafanya, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu hataki kumwaibisha huyu mja, atamstiri, ataweka stara. Hasa huyu na Allah wanazungumza peke yao, walioko nyuma hawajui wanazungumza nini. Hasa Allah ataanza kumuuliza, atadhkuru yawma kadha wa kadha, atadhkuru yawma fa'alta kadha wa kadha, wakumbuka ulifanya hivi siku fulani na fulani, wakumbuka ulipokuwa na mtu fulani ulifanya hivi na hivi, wakumbuka ulifanya hivi na hivi. Yule mja yukuwa ni mwenye kukiri, yasema naam ya Rabbi nilifanya, naam nakumbuka nilifanya, naam nakumbuka nilifanya. Sasa mpaka yule anaona maswali haya yote, mimi basi naingizwa motoni. Kisha Allah kwa rahma zake atamwambia, ya abdi, mja wangu, satartuha laka fi dunya, duniani nilifinika watu wasione aibu yako, watu wakakuona wewe ni mtu mwema wakakuheshimu, lakini wewe ulikuwa na aibu, lakini mimi ndo nilikufinikia ili heshima yako isiharibike. Na leo siwezi kukuaibisha mbele hawa watu wote, nimekusamehe, ingia janna. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Sasa hii ndo hali ya Allah kuzungumza na waja siku ya Kiyama. Lakini kuna kundi la watu watakutana na Allah amewakasirikia. Allah atawauliza, kisha yule akiwa ni mwenye kuambiwa nimekusamehe, kisha ile pazia itaondoshwa. Sasa watu hawajui huyu amezungumza na nini Allah pamoja na Allah. Sasa atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, na hakuna kiumbe yuwajua kwamba huyu alikuwa na makosa, kama vile alivyostiriwa duniani na Allah anamstiri siku ya Kiyama, na yuambie ingia janna, na hakuna hata mtu mmoja ajua aibu yake. Allahumma ja'alna minhum. Ndipo ulama wakawa ni wenye kuomba wakisema, Allahumma asturna fawqa al-ard wasturna tahta al-ard wasturna tahta al-ard wasturna yawm al-ard. E Mola, tustiri tukiwa juu ya ardhi, tustiri tukiwa ndani ya ardhi, tustiri siku ambao tukisimama mbele yako, kwa sababu Allah ameita siku hiyo yauma tubla sarair, ni siku ambazo siri zitatoka, aibu za watu zitatoka. Sasa maadamu hali ni hivyo, kuna mwingine sasa, kuna kundi lingine Allah atazungumza nao, wakumbuka siku fulani, siku tena mbele ya watu, hatta yashtaddu ghadabu rrahman, mpaka Mwenyezi Mungu atakasirika, ataambia malaika wangu, mchukueni huyu mwingizeni motoni. Sasa kuna kundi la tatu, kundi watapokewa, watastiriwa, watasamehewa. Kundi Allah atazungumza nao, atakasirika nao. Kisha kutakuja kundi watu ambao Mwenyezi Mungu ataambia malaika, hawa hata sitaki kuzungumza nao, watoe mbele yangu hawa, I don't want to talk to them, sitaki kuzungumza nao, watoe mbele yangu. Hawa ulama wamewakusanya wakapata idadi yao ni 9. Ndipo ulama wakasema alladhina la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama, wale watu ambao Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama. Nianze na mtu ambaye Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama. Hadithi moja imekusanya watu watatu, kwa hivyo nitachukua mmoja kipengele kipengele kipengele. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba kuna baadhi ya watu Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama. Katika hadith asema sallallahu alayhi wasallam, thalathun la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyama, watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala hatazungumza nao siku ya Kiyama. Na hadith imepokewa katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim. Sasa hii hadith imekusanya mambo matatu.
Kuna jambo la kwanza, Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama, wala yuzakihim, na Mwenyezi Mungu hatawatakasa na kuwasafisha. Kwa nini? Kwa sababu janna ni nzuri na ni safi, huingii mpaka uwe msafi. Na sisi siku ya Kiyama tutakuja tuna uchafu wa madhambi, hasa wahitaji kusafishwa, ndio ingie wapi? Janna. Allah asipokusafisha utasafishwa na moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam ametaja hawa mambo matatu yatawapata, na sisi tukusudia moja peke yake katika haya mambo matatu. Thalathatun la yukallimuhum Allah. Sasa hapa naomba nitoe faida. Kuna wale ambao Allah hatazungumza nao, ndio tuwakusudia hao, wako tisa, wametajwa ni watu tisa. Kuna wale ambao Allah hatawaangalia. Allah asema I don't want to see them, sitaki kuwaona, watoe mbele yangu. La yanzuru ilaihim, imekuja hadith, kuna fulani na fulani na fulani, hawa Allah hatawaangalia. Kuna wale ambao kundi la tatu, la yuzakihim, Mwenyezi Mungu hatawatakasa na kuwasafisha, kwa sababu siku ya Kiyama tutahitaji kusafishwa na Allah na kwa madhambi yetu, na tukisafishwa ndipo tutaingizwa janna. Usiposafishwa utaingizwa ndani ya moto wa Jahannam na utakuwa ni mwenye kuchomeka na usafishwe na moto. Hasa wale ambao Allah hawazungumzi nao ndio tuwakusudia tisa. Kuna wale ambao Allah hatawaangalia. Mathalan katika hadith, thalathun la yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama, watu watatu Allah hatawaangalia siku ya Qiyama. Allah will not look at them. Haijakuja la yukallimuhum. Kwa hivyo hii, this is a different research. Wale watu, kuna watu ambao Allah hatawaangalia na kuna wale ambao Allah hatawazungumzia, hatazungumza nao, na hii ndo darasa yetu. Min bil faida, haiko katika maudhui hii, ni kina nani ambao Allah hatawaangalia siku ya Kiyama. Zimekuja ahadith na aya, zimekuja ahadith na baadhi nusus ambazo yenye kuthibitisha kuna watu Allah hatawaangalia. Mathalan, na haiko katika darsa, ka hadithi moja imekusanya watu watatu ambao Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama. Thalathun la yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama, akataja rajulun ata biduburi rajulin au biduburi imra'atin au ad-dayuth. Watu watatu Allah hatawaangalia siku ya Kiyama. Mtu ambaye ameingiza tupu yake nyuma ya sehemu ya nyuma ya mwanamume, tupu ya nyuma ya mwanamume, huyu Allah hamwangalii siku ya Kiyama. Allah doesn't want to see them. Sasa kama kuna mtu aliwahi kuingiza tupu yake nyuma, akaingiza kwa tupu ya mwanamume mwenzake kwa nyuma, dubur, yani sehemu ya nyuma, sehemu ya choo, Allah hazungumzi nao. Mtu wa pili ni mtu ambaye aliingiza tupu yake mwanamume kwa tupu ya mwanamke ya nyuma, hata kama ni mke wake. Mtu ambaye alimwingilia mke wake kwa tupu ya nyuma, sehemu ya choo, Allah hamwangalii siku ya Kiyama. Mtu wa tatu ni ad-dayuth. Ad-dayuth ni mwanamume ambaye hana ghaira, hana wivu. Mwanamume ambaye watu wanacheza na dada zake na wasichana wake na wake zake the way people want, na hasikii kitu, na Allah amempatia masuhulia ya kusimamia mke wake, masuhulia ya kumwangalia watoto wake wa kike, dada zake. Yani katika we do not have had hii problem ya TikTok wasichana kujiweka, kama wanaume wangekuwa hawana maradhi haya. Yani msichana kujianika na kujifanya, mume wake yuko wapi? Ndugu yake yuko wapi? Babake yuko wapi? Sijui kama tuelewana. Sasa hadithi hii imetaja, haikutaja kwamba Allah hatazungumza nao. Hadithi hii imetaja Allah hatawaangalia. Allah will not even, hata sitaki kuwaona. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. Sasa khairi ya siku ya Kiyama ni nini? Khairi ya siku ya Kiyama ni kwamba Allah azungumze na wewe, na Allah akuangalie na macho ya rahma, na Allah akusafishe. Sasa ukikutana na Allah siku ya Kiyama, Allah yuakuambia, ya abdi, mja wangu, mbona ulinikosea? Allah yuakuangalia na macho ya huruma, mja wangu, mbona ulifanya hivi? Kisha Allah yuakuangalia na macho ya huruma, basi wewe duniani ulifanya, nilikustiri, na hapa sikuwaibishi mbele ya watu. Wewe chukua kitabu chako, ingia janna. Na sisi tumomba Allah tujalie tu katika kundi hiyo. Lakini kuna watu tisa ama watu tisa idadi yao Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama. Tuanze na wa kwanza. Hadith ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilayhim wa lahum adhabun alim. Mambo mangapi? Manne. Na sisi tutakusudia moja tu. The fact that Allah hazungumzi na wewe yatosha. Fakaifa Allah hazungumzi na wewe, hakuangalii, hakusafishi na madhambi, bimaana utasafishwa na moto wa Jahannam, wala hum adhabun alim, na wana adhabu kali.
Mtu wa kwanza, faqala sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim walahum adhabun alim. Namba moja, shaykhun zani. Sheikh kwa lugha ya Kiarabu sisi si bwana, sio ni mashekhe sisi. Kwa lugha ya Kiarabu sheikh ni mtu mzima. Sheikh ni mtu ambaye amezeeka 50, 60, 70. Zaamtani sheikhan walastu bishaykhin innama ash-shaykhu man yadubu dabiba. Imekuja katika mwanamke mmoja anamwita mzee, anamwona, unajua wazee hawapendi kuitwa wazee. Hasa akamwambia yule msichana, akamwambia ya sheikh, yani wewe mtu mzima. Yule mzee akaanza kujadiliana naye, akamwambia zaamtani sheikhan walastu bishaykhin innama ash-shaykhu man yadubu dabiba. Ambia kwa sababu na nywele nyeupe nini waniona mimi ni kizere, ni mtu nimezeeka. Kizere ni yule mtu ambaye hawezi kutembea mpaka atumie bakora. Wewe umeniona mimi natumia bakora? Mimi bado niko sawa. Hasa sheikh kwa lugha ya Kiarabu ni mtu mzee. Hasa lakini huyu mtu mzee ana sifa moja mbaya, zanin, ana sifa ya kuzini, waliyadhu billah. Yani ni mzee ambaye kwa sababu angekuwa ni kijana tungesema ni shahwa, sio? Lakini mwanzo umri hana nguvu kama kijana. La pili, umri huu akifika sana sana ana mke, sio? Most of the time. La tatu, akiwa mtu miaka 60, 50 lazima na mtoto wa kike. Sijui kama tuelewana. Hasa nini ya msukuma mtu kama huyu ambaye shahawa yake iko chini, si kama vile alivyokuwa miaka 20, miaka 18, miaka 30. Nini ya msukuma yeye kwenda kufanya zina? La pili, ana mke. Most of the time mtu akifika umri kama huu miaka 50, 60, 70 lazima ana mke. Jambo la tatu, mtu akifika miaka 50, 60 sana sana lazima na mtoto wa kike. Hasa maladhi yahmiluhu ala zina, nini inamsukuma mtu mzima kama huyu kwenda kufanya zina? Ni nini inamsukuma isipokuwa ukosefu wa adabu na ukosefu wa nidhamu? Hasa huyu ambaye ni mtu mzima na bado ana tabia ya kuzini, ana hali nne siku ya Kiyama. La yukallimuhum Allahu yawma alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim walahum adhabun alim, waliyadhu billah. Na'udhu billahi min az-zina, na'udhu billahi min al-fawahish ma dhahara minha wa ma batan. Mtu wa kwanza. Mtu wa pili, hadithi hii imeangazia watu watatu. Qala sallallahu alayhi wasallam, wa hadithi fi sahih Muslim, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim walahum adhabun alim, shaykhun zani. Wa kwanza. Mtu wa pili, wa malikun kadhab, na mfalme ama kiongozi ana tabia kusema uongo. Kwa nini? Kwa sababu kuna hali mbili. Hali ya kwanza, kusema uongo ni katika madhambi makubwa, japokuwa watu wengi, baadhi yetu hatuoni ni shida, lakini katika kabairi dhunub, madhambi makubwa mbele ya macho ya Allah ni mtu kuzungumza uongo, waliyadhu billah. Sasa watu ikiwa wanasema uongo ni wengi, kwa nini kiongozi ama mfalme imekuwa yeye hali yake ni mbaya kuliko waongo wengine? Imekuwa ni mbaya kwa sababu hana dharura ya kusema uongo, hana wa kumwogopa, yeye ndo mwenye kutoa amri. Hasa ikiwa amri ni yako, wewe ndo kiongozi na hakuna mtu aliyekuwa juu yako, kuna dharura gani ya kusema uongo isipokuwa ukosefu wa adabu na nidhamu? Ma alladhi yahmiluka ala alkadhib? Ni nani ambaye anayekutia pressure mpaka useme uongo? Mfanyikazi ikiwa amechelewa aweza kusema kulikuwa na traffic, na ili hali hakuna traffic. Ni uongo si uongo? Ni uongo, lakini yeye hajaambiwa kwa sababu labda muogopa bosi wake. Lakini wewe ndio ukiwa kiongozi, wewe ndio governor katika area yako, wewe ndio president katika nchi yako, wewe ndio mfalme katika utawala wako, ma alladhi yahmiluka ala alkadhib? Nini inakusukuma wewe kusema uongo? Kiongozi yeyote anayesema uongo, basi hadithi hii ni hatari. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim walahum adhabun alim, shaykhun zanin wa malikun kadhab, kiongozi ama mfalme ambaye ni muongo. Kadhab ala wazni fa'al, bimaana hasemi uongo mara moja, lakini iliyokuja katika hadith kwa lugha ya Kiarabu kadhab ala wazni fa'al, bimaana yatakarrar, yani yakariri, baada hii uongo ileta uongo mwingine, baada hii uongo ileta uongo, baada hii uongo. Sasa huyu waliyadhu billah ni kadhabun ashir, yani yatakarrar, Mubalagha ala wazni faal, bimaana hajasema uongo mara moja, amesema zaidi ya mara moja na yuarudia na yurudia. Kuna dharura gani kusema uongo? Wewe ni kiongozi. Sasa hatari iliyoko ni kwamba siku ya Kiyama akija kiongozi na alikuwa na sifa ya kusema uongo na hakuna mtu ya kuwekea presha wewe. Nani ya kutia presha mpaka useme uongo? Na wewe ndo mwenye kutoa amri katika utawala wako, kama wewe ni governor, kama wewe ni rais, kama wewe ni mfalme, hakuna mtu akutia presha, sema ukweli, kiti tayari ushapata. Sijui kama tuelewana. Hasa mbele ya macho ya Allah, Allah hazungumzi na huyu siku ya Kiyama, wala hamwangalii, waliyadhu billah. Tena juu yake sallallahu alaihi wasallam asema wala yuzakihim, wala Mwenyezi Mungu hamsafishi huyu, kumaanisha atasafishwa na nini? Moto wa Jahannam. Walahum adhabun alim, na wana adhabu iliyokuwa alim. Alim kwa lugha ya Kiarabu ni uchungu sana, adhabu ambaye is very painful, waliyadhu billah. Wangapi hao? Naam, tumesema wako wangapi? Tutataja wangapi? 9. Tushataja wawili. Mtu wa tatu ambaye Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama, katika hadithi hii imekuja kuangazia watu watatu. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahih Muslim, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim, shaykhun zani wa malikun kadhab wa ailun mustakbir. Wa ailun mustakbir. Ail ni mtu ambaye maskini, hana mbele wala nyuma. Kisha huyu ail tena na sifa ya kibri. Sasa yeye hana na yuwasaidiwa, ana kibri. Je, angekuwa nayo? Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam amewasifu watu kama ni ail, yani muhtaj, watu ndio wenye kumsaidia, kisha kiburi ya hali ya juu, kiburi ya hali ya juu. Ma alladhi yahmiluka ala hadha? Aslan we hauna. Leo Mungu angekupa ingekuwaje? Ail bimaana muhtaj, ni mtu ambaye yahitaji, yasaidiwa, lakin la ilaha illa Allah, yajiona hakuna kama watu wote wako chini yake, na yeye mwenyewe afanya nini? Yapewa. Na kibr ni katika maradhi mazito, na kibr mtu yote atakayekuwa nayo ataangamia. The moment ukijiona wewe uko juu ya watu na ni bora kuliko watu na wengine wako chini, kwa sababu ya elimu Allah amekupa, kwa sababu ya amali za khair unazozifanya, kwa sababu ya mali aliyokupa Allah, kwa sababu ya cheo uliopewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya nasaba na jina ya familia yako na kabila yako, kwa sababu ya nguvu ambayo Allah aliyokupa, kwa sababu ya jamal, sura nzuri ambayo Allah amekupa. Hizi ndo sababu saba za kibri ulama ametaja. Kwa sababu ya hizi neema saba ukajiona wewe uko juu ya watu, wengine wako chini. Na hii maradhi ya kibri, it doesn't matter uko na kiwango gani, haijalishi. Kile kinachodhuru katika kibri ni kwamba hata ukiona kidogo yatosha kukuangamiza. Asema sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min alkibr, haingii janna mtu ambaye katika moyo wake kuna kitu kidogo, chembe kidogo ya kibr. That small is enough, haingii janna. Sasa huyu, watu wengi wakiwa na kibr, huyu hana sababu ya kuwa na kibr. Anta muhtaj, wewe waishi chini ya mikono ya watu, kisha juu yake unakuwa na kibr, waliyadhu billah. Kwa hivyo huyu ni mtu wangapi? Watatu. Mtu mwingine ambaye mbele ya macho ya Allah hatazungumza naye siku ya Kiyama ni ulama ambao waliokuwa na ilmu, lakini walipewa rishwa waweze kunyamaza wasiseme haki, au wakapewa rishwa ili waweze kuseme, waipatie watu mwelekeo kinyume na vile Allah alivyokusudia. So mtu yapewa kitu, Allah amempa ilmu, na wajibu wa mtu aliyepewa ilmu kufanya nini? Kufikisha na kufundisha watu. Sasa huyu akapewa mali ili anyamaze asizungumze, au mbaya zaidi akapewa mali, wacha kuzungumza, akazungumza kinyume na vile Allah anavyosema, na watu wakamwamini kwa sababu ni shekha ama ni msomi, waliyadhu billah. Imekuja aya juu ya mtu kama huyu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitab Wale ambao wanaoficha katika yale ambayo Allah aliyoshukisha katika kitabu, waishtaruna bihi thamanan qalila, na wananunua kwa thamani iliyokuwa kidogo. Wanapewa kitu, we don't comment, we nyamaza, chukua hii. Hawa hawakuzungumza kinyume. The fact that walinyamaza, walipewa kitu wanyamaze, hiyo yatosheleza kwamba siku ya Kiyama Allah hatataka kuwaona wala hatataka kuwazungumzisha. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar wala yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Allah sema kwa hakika wale ambao walioamua kuficha mafundisho ya Mwenyezi Mungu aliyeteremsha katika kitabu chake, na sababu ya wao kuficha, wayashtaruna bihi thamanan qalila, ile elimu waliopewa wananunua kwa mali iliyokuwa chache, kwa sababu hata upewe nyingi kiasi gani ukilinganishwa na adhabu inayokusubiri, it's not worth it. Ndipo Allah akasifa kwamba ni kidogo, wayashtaruna bihi thamanan qalila ulaika, hao ambao wanaotumia hiyo mali kununua vitu, ma yakuluna fi butunihim illa an-nar, katika yale wanayokula wanaingiza ndani ya tumbo yao adhabu ya Allah. Wala yukallimuhum Allahu yawma al-qiyama, na Allah hatawazungumzisha, Allah hatawasemesha siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, na Mwenyezi Mungu hatawatakasa na kuwasafisha, bali watasafishwa na adhabu iliyokuwa uchungu. Walahum adhabun alim. Katika kundi ya watu ambayo Allah hatawasemesha siku ya Kiyama ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempatia ilmu akaamua kuificha na kunyamaza kwa sababu amehongwa na watu wakapotea, na ili hali akaficha elimu yake, akawa mtu kama huyu akala ile mali, basi Allah sema huyu ile mali aliyokula ni moto tu wa jahannam ameingiza kwa mtumbo yake. Wala yukallimuhum Allah, na Mwenyezi Mungu hatazungumza nao. Wala yuzakihim, na Mwenyezi Mungu hatawatakasa na kuwasafisha. Walahum adhabun alim, na wana adhabu iliyokuwa chungu inawasubiri. Wangapi hao? Wanne, ambaki watano, sio? Tumesema kwa tisa, pokeeni watano. Katika watu ambao Mwenyezi Mungu hatazungumza nao siku ya Kiyama ni mtu mchoyo, ni mtu mchoyo aliyekuwa na uwezo wa kumsaidia mtu ambaye yuhitaji, akaamua kumnyima maji msafiri. Hasa uchoyo kwa aina nyingi, lakini kuna aina moja ya uchoyo, hiyo itakupelekea Allah sikuzungumzishe siku ya Kiyama. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema thalathatun, na hii hadithi imetaja watu watatu pia. Thalathatun, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu pia asema sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamah wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Zimekuja mambo mangapi? Manne. La yukallimuhum, Mwenyezi Mungu hatawasemesha. Wala yanzuru ilayhim, Mwenyezi Mungu hatawaangalia na macho ya rahma. Wala yuzakkihim, Mwenyezi Mungu hatawatakasa. Walahum adhabun alim, na kuna adhabu chungu, tena adhabu iliyokuwa kali ya wasubiri. Thumma dhakar fadhakar, akataja Mwenyezi Mungu rajulun, mtu ambaye kana lahu fadlu ma'in bitariq yamna'u minhu ibn as-sabil fayaqulu Allahu yawma al-qiyamah al-yawma amna'uka fadli kama mana'ta fadli ma lam ta'mal yadak. Atakayekuja siku ya Kiyama ambaye Allah hatamsemesha ni mtu mchoyo, lakini uchoyo wake ni ya kipekee ya aina yake. Alifanya uchoyo katika jambo gani? Alifanya uchoyo, alipita mtu msafiri, na wajua kuna baadhi ya sehemu hakuna maji, kama badia, mtu amepita jangwa, amepita. Sasa wewe una maji na akapita mtu msafiri yahitaji maji, na wewe unayo ya kunywa, na ukinywa yako itabakia. Sasa wewe una maji ya ziada, waweza kumpatia huyu mtu ukaokoa nafsi yake. Akakuomba huyu mtu maji ukamkataza, basi siku ya Kiyama ikifika, Allah yukwambia alyawma amna'uka fadli, leo utanyimwa fadla za Allah. Ma lam ta'mal yadak, maji haukuleta wewe, lakini aliamua huyu hataki kupatia mtu anahitaji maji akamnyima. Ndio maana katika maisha kama una sifa ya uchoyo, kuna baadhi ya mambo hufai kwa mchoyo. You cannot be so cheap, so low. Wamkataza mtu maji, chumvi, jirani amekuja yataka sahani, ana wageni, ana maun, kama alivyosifu Mwenyezi Mungu, wayamna'u araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna maun. Yani maun ni vitu ambayo hata huwezi kuwa mchoyo naye, lakini umeamua kuwa mchoyo naye. Maji, chumvi, sufuria. Kuna you cannot be so cheap. You cannot be so cheap. Na ni katika sifa ambayo tuwalee watoto wetu wasikuwe na sifa ya uchoyo. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mtu ambaye ana uchoyo na uchoyo wake kampelekea mpaka mtu mpita njia, msafiri, yahitaji maji, kaambia sikupi. Sasa mtu kama huyu Allah hatazungumza naye siku ya Kiyama. Naudhu billahi minal bukhl, tuombe Allah tuepushe na ubakhili. Sifa nyingine ngapi hizo? Tano. Tumesema shekha mtu mzima anayezini, tukasema kiongozi anayesema uongo kwa wingi, tukasema maskini aliyekuwa na kiburi, tukasema msomi ambaye anayeficha elimu habainishi haki kwa sababu amepewa kitu kidogo, tukasema mchoyo ambaye yanyima watu maji, anainyima watu maji. Ngapi hizo? Tano. Pokeni ya sita. Katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hatazungumza nao siku ya Kiyama ni mfanyabiashara ambaye yauza bidhaa yake, na ili kumkinaisha huyu mtu anunue bidhaa yake yuapa tena kwa uongo. Nunua bwana, iko hivi, mi lakini hivi, wallahi mimi mwenyewe nimenunua kwa bali, na ili hali ni uongo, waliyadhu billah. Auza bidhaa, simu hii, simu wallahi ni original mwanzo, wallahi mimi nimenunua kadha kadha. Yani yatosheleza kwamba hufai kuapa kuthibitisha katika mambo ya Allah's name is not cheap. Jina ya Allah si rahisi, hufai kuleta katika mambo ya kidunia dunia. Fakaifa, iweje kwamba sasa wewe waleta jina Mwenyezi Mungu na waleta viapo katika mambo ya kidunia tena kwa uongo ili mtu anunue kutoka kwako? Huyu Allah hazungumzi naye siku ya Kiyama. Yani wewe umeshukisha jina ya Allah, imekuwa ni ndogo katika nafsi yako, na Allah amekuwa hana thamani kwako kiasi cha kuwa watumia jina ya Allah kuuza naye bidhaa yako, tena bidhaa ambayo wauza kwa uongo. Na maadha Allah, maadha Allah. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam katika watu ambao Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama, rajulun sama rajulan bisil'a, mtu ambaye walikuwa wakinunua bidhaa, amekuja customer anayenunua katika hali ya ku negotiate tena yotaka kufunga hisabu, akaapa akasema, wallahi mimi nimenunua kwa jambo hili, nimenunua kwa bei hii. Wa huwa kadhib, ni muongo, hajanunua kwa bei hiyo. Na ingekuwa si bei hii, wallahi mimi ningekuuzia kwa lakini maadamu nimenunua kwa bei hii, mimi siwezi kwenda chini yake, wallahi mimi siwezi kwenda chini yake. Sasa yule mtu akawa fasaddaqahu ar-rajul fa akhadhaha, na yule kwa sababu amemwapia jina Allah akanunua kwa ile bei ambaye si aliyonunua yake, na huyo akadanganyika, akadanganyika kwa jina ya nani? Ya Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema Allah hatazungumza naye siku ya Kiyama. Onyo kwa watu ambao wanauza bidhaa, usitumie jina ya Allah hata kama ni ukweli. Hamna dharura ya kutumia riziki Allah amekuandikia, lakini pindi unapofika humtukuzi Allah, hamheshimu Allah, na watumia jina ya Allah katika biashara, wallahi mimi nimenunua, hata kama ni ukweli haipendezi. Ikiwa ni uongo baya zaidi. Ikiwa umeapa tena kwa uongo na huyu mtu akakubali kwa sababu umemtajia Allah akanunua, basi ndo wewe Allah hazungumzi na wewe siku ya Kiyama. Umemdanganya kwa kupitia Allah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, rajulun sawama rajulan bisil'a fahalafa lahu billahi wa huwa kadhibun, qala sallallahu alaihi wasallam fasaddaqahu rajulun faakhadhaha. Mtu ambaye ulikuwa ukifanya bidhaa, ukimuuzia bidhaa katika hali ya nipe nikupe, nipunguzie hivi hasa, basi nipunguzie zidi hapo chini yake, wallahi mimi siwezi kukupunguzia, wallahi mimi hii ndo nilionunua naye, nikiapa nitaingia hasara, na hajanunua. Kwa hiyo akasema huyu basi nisimtie hasara, madamu anitajia jina Allah, wacha nichukue. Fasadaka, akakubali, akakusadikisha, akasema wewe ni mkweli, akachukua kwa jina ya Allah uliyomwapia, na wewe umeapa kwa uongo, waliyadhu billah. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la yukallimuhum Allah, Mwenyezi Mungu hatazungumza nao siku ya Kiyama. Wangapi huyo? Pokeni wa saba.
Wa saba ni mtu ambaye anapochaguliwa kiongozi amwambia, mimi niko tayari kukufuata, niko tayari kukusupport, niko tayari kukusikiza kwa sharti nataka unipatie kadha wa kadha katika mambo yako. Ukiwa kiongozi usisahau kunipa contract fulani na kitu fulani na kitu fulani. Yani wewe wamsikiza mtu, uko tayari kumsikiza na uko tayari kumsupport kiongozi, lakini wewe wamsupport kwa sababu wajua huyu atanipa kitu fulani na kitu fulani. Na mwajua kiongozi anapokuwa kiongozi atakana afanye usawa na atakana angalia maslaha ya jamii. Ikiwa atakupa wewe contract kwa sababu wewe ofa yako ndo nzuri na kazi yako ndo nzuri and you're giving the best offer, marhaba, ahlan wa sahlan. Lakini wewe ukimpa support ukamuunga mkono kwa maslaha yako, humungi kwa jambo lingine, wamuunga kwa maslaha yako, si maslaha ya nchi wala si maslaha ya jamii. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, wa rajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa lidunya, ni mtu ambaye anayokuwa ni mwenye kumuunga mkono na kumkubali kiongozi, hamkubali ila kwa sababu kuna maslaha ya dunia itamfikia. La ilaha illa Allah. Sasa usawa ni upi? Unapomuunga kiongozi akiwa ni mtu wa sawa, wewe utaishi maisha ya raha na wengine wataishi maisha ya raha. Lakini umemuunga kwa ajili ya dunia, kwa sababu wajua akiingia atakupa, na wewe baadaye akiingia wamkumbusha, umesahau, aanze kukupatia contract, aanze kukupatia hivi. Wewe Allah hazungumzi na wewe siku ya Kiyama, kwa sababu umechangia katika kumcompromise huyo kiongozi, ukamfanya akutangulize juu ya watu wengine. Hata kama kazi yako ni mbaya atakupatia, hata kama barabara haitaisha, hata kama shule kujengwa hazitaisha, hata kama baada ya muda mchanga itaanza kuanguka. Umemfanya compromise mambo ya jamii, akupatie kazi na mambo ya dunia, yet you are not fit for that job. Allah hazungumzi na wewe siku ya Kiyama, kwa sababu ni mfano wa mtu kama huyu mwenye kuharibu jamii. Kiongozi akiwa ni mtu hur, he's not compromised, basi atafanya usawa na uadilifu, lakini uadilifu utakosekana kwa sababu yako, kwa sababu wewe umemtia mfukoni. Sijui kama tumeelewana. Naona watu wengine waniangalia vibaya jamani, si mimi, ni Mtume Muhammad sasa. Kwa hivyo kama mtu ashai kumsupport mtu kwa sababu wajua utapata maslaha kidunia, basi wewe mtubie Allah. Wamsupport mtu kwa sababu wajua huyu, najua huyu ataleta mabadiliko. Sasa naomba tujirekebishe. Dunia tuko siku ngapi? Siku chache, ayama ma'dudat, very few days. Sasa is it worth it upate contract ambayo hizo pesa pia ukipata Allah hakubariki nayo, utapata mitihani hapa. Kisha baada hayo yote wapeleke watoto wako riziki ya haramu, juu yake wewe dua zako hazikubaliki, umekula kisichokuwa chako. Project haziishi, barabara haziishi, shule haziishi, hospitali haziishi, madawa supply kila siku, dawa ambazo ziko karibu kuharibika. Yani wewe ndo chanzo kiongozi hawezi kufanya kazi yake vizuri, na hana dharura lazima akupe wewe. Kwa sababu gani? Wewe ulimsupport na you feel kama ambaye ana deni ya kulipe, na hivyo sivyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika watu ambao hazungumzi nao siku ya Kiyama, warajulun bayaa imaman la yubayi'uhu illa lidunya, ni mtu ambaye anaimunga mkono kiongozi, akwambia mimi niko tayari kukusupport, niko tayari kukusikiza na kufuata, lakini mimi wajua mimi nataka nini. Mfano wako ndio imeharibu jamii na ikaleta ufisadi katika jamii. Why is corruption happening? Kwa nini kuna ufisadi? Kwa sababu wale ambao waliopewa majukumu waliletwa na watu, na wale watu wanataka kulipwa at the expense of the community, at the expense of the country or the county pia. Kwa hivyo tumwogope Allah, tumwogope Allah. Wangapi huyo? Pokeeni wanane. Katika watu ambao Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama, na hii yashtua sana kwa sababu iko sana baina yetu. Hadith Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuja katika Sahih al-Bukhari, hadith ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Watu wakashtuka, nani huyu alikosa haya mambo manne? Hawa watu watatu ni kina nani? Kisha Rasul akarudia mara ya pili, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Sasa masahaba Rasul amerudia mara pili, watu wote walipomwangalia Rasul kwa ukali akasema thalathatun, watu watatu, la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyama, Allah hatawazungumzisha, wala yanzuru ilayhim, Mwenyezi Mungu hatawaangalia, wala yuzakkihim, wala hatawatakasa, wala hum adhabun alim, na mwana adhabu ilikuwa chungu siku ya Kiyama. Rasul akarudia mara tatu, kuna watatu Allah hatazungumza nao, hatawasemesha, hatawaangalia, hatawatakasa, na kuna adhabu. Kuna watatu. Sasa hii ikashtua masahaba. Qala Abu Dharr faqultu khabu wa khasir man hum ya Rasul Allah, ya Rasul Allah, hawa ni kina nani? Wamepata hasara hawa ni kina nani? Tuambie ya Rasul Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam, almusbilu izara, mtu ambaye nguo yake mwanamme inapita chini ya jicho la guu. Sasa wewe kama una kanzu, una shati, sorry, una suruali yapita mpaka inapita jicho la guu, huu ndio hujulikana kama musbil. Hii ndio jicho la guu. Sawa. Ikipita no tayari ameshakunja. Lakini alikuwa amekunja kabla hajakuja. Sasa ikiwa iko hapa mpaka inapita chini, wavuta chini, lakini atakana iwe juu ya jicho. Jicho la guu is called as ankle, sio? Jicho la guu hii. Hasa katika watu ambao Allah atazungumza nao siku ya Kiyama ni mtu ambaye nguo yake inaning'inia mpaka chini. Na kwa bahati mbaya ukifuata hii sunna watu wanakuita Wahabi. Hili ndo jicho la guu. Hili ndo jicho la guu. Sasa musbil izara, mtu ambaye nguo yake anabeba kama bibi harusi, anafagia chini. Wangapi huyo? Wanane. Ama mmesahau? Sitaki musahau. Wa kwanza ni Sheikh ambaye yazini, sio mtu mzima ambaye yazini. Wa pili malikun kadhab, kiongozi ambaye ana tabia uongo sana tena. Watatu ailu mustakbir, mtu ambaye ni maskini lakini kiburi ajabu. Wanne alim ambaye yaficha ile elimu, sio? Watano mchoyo ambaye yanyima watu maji, sawa. Wa sita mfanyibiashara ambaye yuauza kwa uongo na yuapa kwa uongo ili kusukuma bidhaa zake, na watu wakamwamini kwa sababu umemwapia Allah. Sawa, basi kama ndivyo umeapa tachukua, wewe ukafurahi. Waliyadhu billah, waliyadhu billah, ameingia katika hatari. Wa saba kiongozi ambaye anakuwa ni mwenye kuungwa mkono lakini kwa maslaha ya dunia. Wa nane musbil, yule mtu ambaye jina lake nguo yake yavuta chini ya nini ya macho, jicho la guu. Wa mwisho wa tisa, la ilaha illa Allah, wa mwisho wa tisa ni mtu ambaye asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Hadithi imetaja watatu, sio? Lakini mmoja tulikuwa tushamtaja. Almusbil izara ni mtu ambaye anaivuta nguo zake chini ya jicho la guu. Almannan alladhi la yu'ti shay'an illa minnatan walmunfiqu sil'atahu bilhalif alkadhib, yule anaapa kwa uongo, tulikuwa tushamtaja, sio? Sasa huyu wa tisa, almannan alladhi la yu'ti shay'an illa minnatan, ni mtu ambaye akikupa kitu atakukumbusha kila saa, wewe si nilikufanya hivi na hivi, wewe si nilikufanya hivi na hivi, kama si mimi ungekuwa hapa leo. Hajui kufanya ihsani kwa ajili ya Allah, hajui kufanya kitu. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Laiti angesema we hauna asante, lakini ni mtu siku akikupa kitu utajuta kwa nini alikupatia. Atakukumbusha wewe, atakumbusha watoto wako, na siku ukiwa babu pia wajukuu wako atakumbusha, wewe babu yako nilimfanyia hivi. Almannan alladhi ni yule ambaye la yu'ti shay'an illa minnatan, ni yule ambaye hakufanyii jambo ili kesho apate kukukumbusha.
Ushai kufanya ihsani na mtu wakati unapokuwa na shida, akaja kwa kusaidia, kisha lakini kila saa yakukumbusha mpaka watamani, laiti singekubali, afadhali ningekufa na shida yangu. Kwa nini? Kwa sababu kwa moyo akukumbusha kila saa. Sisi tunasema yakusugua naye kila saa, yakukumbusha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema huyu Allah hamzungumzi naye. Kwa sababu kwa nini akukumbushe? Na yeye mwenyewe amepewa na Allah. Kwa nini akukumbushe? Kwa sababu hii amal alifanya kwa ajili ya Allah ama kwa ajili yake. Kwa nini akukumbushe? Kwa sababu hii yaharibu amali yake. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musiharibu sadaqa zenu kwa kukumbusha watu, nilikufanyia hivi, nilikufanyia hivi, wewe babako nilimfanyia hivi, wewe hivi, la ilaha illa Allah, wewe nilikulea, nilikufanyia hivi, nilikufanyia hivi, wala hawajui kufanya kwa ajili ya Allah. Na siku akikufanyia, basi wewe hiyo deni utakumbushwa mpaka ushangae. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoangazia mtu kama huyu, kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ambaye ni almannan, akumbusha watu favors alizokufanyia, ni mtu ambaye amesahau kipengele kimoja. Mwenye sifa hii dawa yake ni akumbuke hii moja. Wewe ulipomsaidia huyu, na wewe ni kwa sababu Allah alikuwezesha ndo alikusaidia. Kama Allah hangekusaidia hungeweza kumsaidia. Ndipo Allah asema katika Quran, wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaika, wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaika. Allah asema fanyieni wengine wema kama vile mimi nilivyowafanyia nyinyi wema. Allah is telling you do good to others the way I've been good to you. Allah sasema nimekufanyia wema, sio? Nikakupa ilmu, nikakupa mali, nikakupa cheo, nikakupa riziki, si nimekufanyia hivi? Basi na wewe fanyia wengine. So the moment mtu akikumbuka, mimi mwenyewe hapa nimefika, si kwa juhudi yangu, si kwa elimu yangu, si kwa maarifa yangu, si kwa network yangu, si kwa connection yangu, la haula wala quwwata illa billah. Sina hila, yani sina maarifa, sina elimu, sina ujuzi, wala quwa, sina nguvu illa kupitia Mwenyezi Mungu. Lakini amesahau hii la haula wala quwwata illa billah. Amesahau wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaik. Kusahau haya yakamsukuma mpaka anapofanyia mtu kitu, basi wewe, tunavyosema watu wa Mombasa, akikufanyia huyo usikubali, na siku ukikubali basi atakutapisha kila saa. Ni mtu ambaye yakulisha kisha yakutia kidole yakutapisha. Amekulisha huyo, ndipo Allah asema sadaka yake ishaharibika. Ndipo Allah asema musiharibu sadaka zenu, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Almannan ni mtu ambaye yupenda kukumbusha watu ihsana aliyofanyia watu, na huyu Ar-Rasul asema la yanzuru ilayhi yawm al-qiyama, la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Huyu Allah hatamsemesha siku ya Kiyama, wala Allah hatamwangalia na macho ya rahma, wala Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kumtakasa na kumtahirisha na kumsafisha na madhambi yake. Atasafishwa na moto wa Jahannam, na kule akienda, walahum adhabun alim, ana adhabu ya uchungu sana inamsubiri. Laiti hangefanya hiyo khairi, lakini amefanya khairi kisha akumbusha kumbusha watu. Huyu ni mtu ambaye Allah hazungumzi naye siku ya Kiyama. Biikhtisar, ulama wamekusanya watu hawa ambao Allah hatakuwa ni mwenye kuwazungumza, Allah hatawasemesha watu hawa siku ya Kiyama. Kwa jumla watu tisa ambao Allah hatawasemesha siku ya Kiyama. Sasa kuna wale ambao Allah hatawaangalia, kuna wengine ambao Allah hatawaangalia. Ni kina nani? Mngependa kuwajua? Insha Allah. Leo tumejua watu tisa ambao Allah hatawasemesha siku ya Kiyama. That's the topic. Watu tisa ambao Allah hatawasemesha siku ya Kiyama. Kwa jumla tisa. Wa kwanza mzee mzinifu, wa pili kiongozi mwongo kadhab, ambaye apenda kusema uongo, wa tatu maskini aliyekuwa jeuri, aliyekuwa na kibri, wa nne msomi ambaye yaficha elimu kwa maslahi ya kidunia, wa tano Mwenye kuuza bidhaa kwa kuapa kwa uongo kwa jina la nani? La Allah, waliyadhu billah. Wa sita, mchoyo ambaye yanyima watu maji, hasatan mtu ambaye yahitaji hiyo maji. Wa saba ni mtu ambaye yamuunga mkono kiongozi lakini hamuungi mkono ila kwa sababu ya maslaha ya kidunia. La nane ni mtu ambaye yaburuta nguo chini. La tisa mwisho, kuna watu ambao wapenda kukumbusha ihsani aliyokufanyia. Siku akikufanyia favor, basi wewe waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe naye, Mwenyezi Mungu atuepushe naye. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.